Unachokifanya usikilize hii. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Hii ndio pesa ya karatasi, fiat currency. Pesa hii imegunduliwa huko China mnamo karne ya 7 na ikatawala duniani kote mnamo karne ya 11. Zinaitwa pesa za karatasi au fiat currency, siku hizi wanaziita sasampa. Mnamo mwaka 2008 alionekana mazoefu katika pesa hii, hivyo ikapelekea kuanzia teknolojia mpya ambayo ni teknolojia ya cryptocurrency. Hizi ni sarafu za kimtandao. Teknolojia hii ilienda kuanzishwa na mtaalamu Satoshi Nakamoto na akatengeneza sarafu yake ya kwanza ambayo inaitwa Bitcoin. Hii ni sarafu ya kwanza kutengenezwa katika teknolojia ya cryptocurrency na ikaanza kufanya kazi rasmi na ikasambaa duniani kote. Teknolojia hii ni salama na ni private, kwani inafanya kazi chini ya blockchain technology. Kubwa kuliko katika teknolojia hii ni kwamba sarafu zake zinapanda thamani siku baada ya siku kulinganisha na pesa zetu ambazo zinaporomoka thamani yake siku baada ya siku. Lakini unaweza kutuma na kupokea duniani kote, nchi yoyote, kwa makato kidogo kulinganisha na pesa za kawaida tulizozizoea. Mnamo mwaka 2009 kipindi teknolojia hii inaanzishwa, Bitcoin moja ili uweze kuimiliki ulikuwa unaweza kuimiliki kwa dola 0.5 ambayo ni sawa na 1500 ya Kitanzania. Sasa hivi tunapozungumza, Bitcoin moja ili uweze kuimiliki inabidi uwe na Tanzania shilingi zaidi ya milioni 200. Hii inaonyesha kwamba katika teknolojia hii ni sehemu sahihi ya uwekezaji ambapo unaweza kuwekeza pesa zako sasa hivi, baada ya miaka kadhaa tukakuita bilionea. Kutokana na sifa nzuri katika teknolojia hii, mfumo huu ulisambaa na kutawala duniani kote. Watu wengi wakaipenda teknolojia hii kwani ni salama na ni rahisi pia kutumia. Sasa tunaona fursa mbalimbali zinaenda kuanzishwa katika teknolojia hii. Mojawapo ya fursa ambayo ni kubwa na nzuri ni fursa ya trading. Hapa tunaona kuna trading ya meme coin pamoja na trading ya shitcoins. Kwanza, trading ni nini? Trading ni kitendo cha wewe kununua kitu kikiwa kina thamani fulani na kwenda kukiuza kikiwa kimepanda thamani. Ni sawa sana mimi nikanunue mahindi sehemu, nisubiri yapande thamani, niauze nitengeneze faida. The same pia katika trading ya cryptocurrency. Huku nitanunua coin, nitanunua crypto coin zikiwa za thamani ya chini, nitaziuza zikiwa za thamani ya juu. Hata katika trading ya shitcoin tunanunua sarafu mpya ambazo zimeanzishwa katika teknolojia hii zikiwa za thamani ya chini, tunasubiria thamani yake inapanda, tunaziuza, tunatengeneza faida. Hiyo ndio tafsiri ya trading ndani ya cryptocurrency. Sifa ya kwanza ya ajabu na ya kushangaza ni kwamba teknolojia hii haiongozwi na serikali wala haiko chini ya mamlaka yoyote. Yes, hii ni Shitcoin Tips. Hapa utajifunza jinsi ya kuanza biashara hii, ikiwemo jinsi gani utafungua account, jinsi gani utaanza na wewe biashara hii, ikiwemo kuwekeza, kufanya trading na kila kitu. Katika Shitcoin Tips nitaenda kukufundisha vitu vingi zaidi. Hakikisha umefollow account yangu ya Instagram, hakikisha umefollow account yangu ya YouTube. Kote huko nitakuwa nikishusha madini kuhusiana na teknolojia hii ya cryptocurrency. Usikose season 2. Zote tunasema Shitcoin can change your life. Woo!
Money, money on my medulla. I might get the.